Bwawa lenye utata la Ethiopia katika mto Nile lilianza kuzalisha umeme kwa mara ya kwanza Jumapili. Bwawa hilo lenye thamani ya dola bilioni 4.2 lililoko magharibi ya eneo la Benishangul-Gumuz limekuwa chanzo cha mzozo kati ya Ethiopia, Misri na Sudan tangu ujenzi wake uanze mwaka 2011. Sudan na Misri zinahofia mradi huo unaweza kupunguza sehemu yao ya maji ya Nile. Ethiopia inasisitiza kuwa bwawa hilo ni muhimu kwa maendeleo yake. Bwawa linaloitwa Grand Ethiopian Renaissance Dam GERD ni mradi mkubwa zaidi wa umeme wa maji barani Afrika hadi sasa. Mradi wa GERD unatarajiwa kuzalisha zaidi ya megawati 5,000 za umeme na hivyo kuongeza pato la taifa la umeme maradufu utakapokamilika kikamilifu. Kwa sasa mradi ule umekamilika kwa asilimia 83.9, na katika hafla ya ufunguzi siku ya Jumapili, Waziri Mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed alizuru kituo cha kuzalisha umeme katika bwawa hilo na kubofya vitufe kadhaa ambavyo vilianzisha utayarishaji wa uzalishaji. Sudan na Misri zimekuwa zikigombea makubaliano na Ethiopia juu ya kujaza na uendeshaji wa bwawa hilo, lakini mazungumzo yameshindwa kufanikiwa. Kwingineko, Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa UN Antonio Guterres anasema ofisi yake inafanya kila juhudi kutatua mgogoro wa Ukraine bila umwagaji zaidi wa damu. Akizungumza jijini New York nchini Marekani, Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa ameongeza kwamba kuna haja ya kukutana na kukabiliana na changamoto hii pamoja kwa ajili ya amani na kuokoa watu wa Ukraine ili waondokane na janga la vita. Amesema yeye pamoja na ofisi yake wanajitolea kikamilifu kwa jitihada zote kutatua mgogoro huu bila umwagaji zaidi wa damu, huku akikosoa hatua ya Urusi ya kutambua uhuru wa mikoa ya Donetsk na Luhansk ya Ukraine. Guterres amesema Jumanne amelazimika kukatiza ziara ya nje ya nchi ikiwa ni pamoja na mkutano muhimu sana wa viongozi wa Afrika ili kurejea makao makuu ya Umoja wa Mataifa. Rais Vladimir Putin wa Urusi juzi alitangaza kuwa nchi yake imetambua rasmi uhuru wa jamhuri za watu wa Donetsk na Luhansk na tayari amesaini mikataba ya ushirikiano na urafiki na viongozi wa jamhuri mbili hizo katika ikulu ya Kremlin. Kufuatia hatua hiyo ya Urusi, Baraza la Usalama la UN limefanya kikao cha dharura kujadili suala hilo Jumatatu. Wakati huo huo, Marekani imefuta mkutano ambao ilikuwa imeitisha baina ya waziri wake wa mambo ya nje Antony Blinken na mwenzake wa Urusi Sergei Lavrov Alhamisi mjini Geneva.
We meet in the face of the most serious global peace and security crisis in recent years, and certainly in my time as Secretary General. Our world is facing a moment of peril. I truly hoped it would not come.
Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.